Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ndiye Flatei Gregory Massay, kweli jirani yako bungeni. Kwanza nitakuwa mchoyo wa fadhila sana kama nisiposema yale ambayo we mwenyewe tumefanya wote. Ndugu zangu wapendwa mnaosikia, ndugu yangu Chande, tumekaa jirani, kiti hiki mimi kiti hiki, yeye nyuma mimi mbele, na wakati mwingine baada ya mabadiliko nikawa pembeni yake kidogo. Sasa nikawa namkumbusha habari ya barabara ya Mbulu Haydom na barabara ya Garbabi kwenda Karatu. Hiyo barabara inaitwa Karatu Mbulu Haydom Sibiti Lalago. Kwa kweli nikushukuru sana, uliiwekea hela, na mimi nakuomba mwambie Dr. Samia Suluhu Hassan ninamshukuru sana mimi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini, kwa sababu barabara ile imeanza na umewekea fedha, na pia Haydom kwenda Mbulu mpaka tunasema Labai umewekea fedha tena, kwa hiyo imeanza. Mimi nikupe salamu zangu za asante kwa ajili ya wananchi wale ambao barabara ile haikuwa imeanza tangu Adamu na Hawa. Leo kwa nini Samia akose kura? Mimi nikwambie, Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ametutoa katika ile hali ya kutokuwa na barabara mpaka barabara ya kuanza. Sasa mimi nilikuwa mwakilishi wa pale. Mimi nikwambie tu, mwambie mama tunampenda na Oktoba atakutana na kura zimejaa full. Sasa umesikia watu wamesema sema hapa, huyu kasema, yule kasema. Mimi nikuhakikishie tu, mimi nimekuwa chipukizi wa sisi mpaka leo, ila kwa wakati fulani bwana, si unajua tena si vijana, niseme, unajua ukiwa mwanaume uwezi ukaa chumbani ukajifungia unalia, hapana. Lazima uonyeshe na wewe unaweza. Uongo kweli? Na mimi nikastua kidogo nione kama wazee watastuka. Na hiyo sio uongo, ni kweli. Na bahati nzuri au mbaya nikakutana na mzee mmoja bwana. Unajua kwa sisi Wakristo ukisoma kasoma Biblia Matendo ya Mitume 22 mstari wa 7 na 6 utakuta kuna mtu mmoja anaitwa Sauli, alikuwa anaitwa Sauli. Yeye alikuwa ni mtu mwenye nguvu kidogo. Akawa anakwenda Damascus kulihukumu taifa fulani, lakini akatokewa na nguvu kubwa mno, akampiga akaanguka chini. Akauliza, huyu nani mwenye nguvu kama kuliko mimi aliyenipiga nikaanguka chini? Akauliza, wewe nani? Akasikia sauti inasema, mimi ni Yesu. Sauli, mbona unaniuzi? Sauli aliposikia jina hilo kubwa na nguvu ilivyokuwa kubwa, akabadilisha ule mwelekeo kwenda kuiadhibu Damascus, akakwenda kuihubiri Injili. Nilipokuwa ACT na mbio mbio zangu, nilikutana na mzee mmoja anaitwa Masatu Wasira, na mzee mmoja anaitwa Comrade Nari, na mzee mwingine anaitwa Leonsi Muungano. Hawa wakanikuta na mimi wakanipiga mzigo mzito. Nilipowaona hawa wazee. Na sasa bahati mbaya kule kwetu bana kuna kitu jani, watu wanaitwa loi, wanasema loi kawa akuitika. Yaani hiyo ni kama Kiarabu kwamba jani huwa hairukwi. Nikashindwa kuruka ile jani kwa sababu niliogopa, kwanza niliogopa laana. Na wazee wangu hawa kwa kweli ningeruka nilikuwa nakutana na laana. Nikasema ngoja nirudi nyuma kidogo niwasikilize. Mwambie Dr. Samia Suluhu Hassan nimeshamsikia. Nilipigwa zengwe na mimi nikaonyesha zengwe, nikatulia nao. Kama kuna jambo hatari kwenye CCM yetu, hata namshukuru Mwalimu Nyerere aliandika, nitasema kweli, fitina kwangu. Mimi nilipigwa fitina na mimi nikawapiga nyungu, wakatokea kwa mbele, tukakutana, tukaongea, likaisha. Niseme mimi ndiye Flatei. Sasa nikakumbuka mazuri ya Dr. Samia. Mazuri ya Dr. Samia, ameleta mradi mkubwa wa bilioni 41 Mbulu wa maji, unakwenda kwenye vijiji 21 kupata maji. Hiyo tu ni furaha ya pekee. Lakini barabara ya lami wewe mwenyewe kwa mkono wako umetupa ukiwa na Dr. Mwigulu bilioni 37 imeanza Garbabi kwenda Mbulu, lami hiyo.
Ukatuma bilioni 47 ikaanza kutoka Haydom kwenda Labai. Nikawaza hizo. Lakini umeme vijiji vyote vimepigwa. Ukiangalia sasa, ukirudi nyuma, kuna mabwawa yanakwenda kufanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Ilani tumeipitisha sisi na wewe unajua nimeishika. Bajeti ya mwaka huu kuna skimu zinaanza kuanzishwa. Bajeti ya mwaka huu kuna bilioni 100 na kuja Mbulu vijijini. Nikawaza huyo ananiambia rudi ndio huyo mwenye hela. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi sina sababu ya kuendelea sana. Sitaki kuharibu muda wako na wewe ndio mgeni rasmi. Mimi umenipa tu kipande niseme tu. Na hata usingeniita. Mimi ni Flatei yule yule jana, leo na hata milele. Na yule mzee aliponiambia alinipa story kali, akaniambia hata mimi Flatei nilitoka NCCR, nilipigwa zenge nikarudi. Nikamwambia hata wewe? Akaniambia ndio. Sasa wewe rudi unafanyaje? Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, naitwa Flatei Gregory Massay. Ombi langu kwenu, Oktoba tunafanya nini? Tunatiki, tunatiki, tunatiki. Mungu awabariki, asanteni sana. Na mimi nikupe kwa kweli, nikuombee kila heri. Ubarikiwe. Watu wa Kojani wakupe kura nyingi sana. Urudi kwa nafasi hii na uinuliwe zaidi. Ningeweza kuweka itifaki nyingi, mnisamee ndugu zangu kwa kutowataja, lakini najua muda hautoshi. Saa hizi tumekaribia saa 12 na mimi najua sheria. Nikupe kwa kweli baraka zangu na Mungu akubariki sana, asante. CCM oye! Nikisema CCM oye, sema wewe mpaka nifike basi, au vipi? Au ACT mko huku ni? Msiogope. Tuko pale pale. Mko sawa? Hebu funga mkono za twende twende. CCM oye!
Amen. Ng'ara CCM ng'ara. Ng'ara CCM ng'ara. Nadhani mmemsikia jirani. CCM oye! Hiyo ndiyo CCM jamani. Ili ikitokea kura hazikutosha, yakatokea maoni, basi mwisho wa siku wote tunakuwa kitu hiki kimoja. Nami nataka niwaambie ambao kura hazikutosha, msiyumbe kwa nafasi za Mungu. Mungu anasema kwenye Taurati, utukufu ni wangu mimi, hukasimu madaraka kwa nimtakaye na kwa wakati sahihi niliyouchagua mimi mwenyewe. Sasa kama Mungu amesema hivyo, wakati tu ukifika kura zitatosha. Sisi wote ni kitu kimoja na tuungane tuwe wamoja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi na kwa maslahi ya taifa letu hili la Tanzania. CCM oye! Mimi nikwambie ndugu yangu Hhayuma, Flatei na wengine, nyumbani sisi kule huko usemi usemao ng'ombe hamli mwanawe. Mwenyekiti, unajua hiyo? Ng'ombe hajawahi kula mtoto wake, ana mramba tu. Kwa hiyo nikwambie hivyo ndugu yangu, ndugu zangu, ng'ombe hamli mwanawe. Niko naye hapa dada yangu Gekulu, nimefurahi amepanda hapa, ameonyesha ujasiri wake. Lakini dada yangu Cecilia naye alikuwepo hapa, mama yangu Maego na wengine, hongereni sana.